In my marriage. I love to love my wife. You understand?
Yeah.
My wife, my wife is my everything. You understand? So she means more to me than being something to give me children. You understand? I don't look at my wife as a kicontainer of children.
Bennie Experience and Vicky Vikina. Guys, you know what? Hey, msanii amebobea kwenye gospel industry. Hi Guardian.
Hello, what's up?
You're looking good.
Thank you.
Guardian, tunaona pale kwa mziki. People are saying you're the only remaining artist pale.
Why are they saying that? We have people who are
Yeah, we have kina Ringtone and the rest, but it's like wanasema kina Ringtone kidogo wanachanganya watu kwenye industry.
Okay. Wamesema hivyo?
Yeah.
Okay. Kila mtu ako open to their opinion, unajua. Kwa hivyo kila mtu ako na sababu ya kwa nini anasema hiyo.
Maybe Yeah.
Yeah, nashukuru.
Maybe tell us what keeps you going in the industry, because we've never seen you backsliding or what's up.
Yeah. I am a gospel musician, a gospel minister. I serve God. I am a child of God. I sing for God. So I've just let God use me as a vessel. So what he tells me to do, like what he wants me to sing for the people, that's what I do.
There are some of your colleagues, the likes of kina Bahati, kina Willy Paul, the ones in gospel, saizi wako gospel, but people have been advocating warudi kidogo gospel. Maybe what can you tell them?
Yeah, ni poa. Ni poa watu kurudi. Unajua kuimbia Mungu. But of course they have a reason why they're not gospel right now. So we just pray that they get the conviction back. If they get the conviction back, it will be a good thing. But there are so many other people to focus on as well wenye wako bado kwa gospel.
Oh, yeah.
So as we focus on these others, let us pray for them that God will possibly bring them back.
Pengine Guardian, umepiga kolabo na wasanii wa gospel wakubwa sana kwenye industry, umeenda Tanzania, umepiga kolabo kali sana.
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Unazipataje wenzako hatuoni kama unajua music ya Kenya kidogo inatashwishi both gospel na secular.
Yeah.
Unafanya nini tofauti? What are you doing different?
Like I said, and I'm not saying that no, the other people do not depend on God ama they are not vessels. I'm just saying that I depend on God a lot on many things. So mi huomba tu God, yani, I like for the previous one that I did, ya Rose Muhando, niko pray tu, yani naambia tu God, mazee, me I would wanna get an opportunity to work with this and this person. So kama ni will yako, wache come through. Unajua? So then just in that season, yeah, but in fact I had had a discussion with my wife telling her I would love to just get an opportunity to work with Rose. Then apparently tumekaa kwa dinga, tulikuwa tunatoka kwanza Safari Park, tulikuwa na event hapo. So tumekaa kwa dinga, wife ana go through my interviews ziko hapo, alafu anaona nimetajwa hapo kwa interview. Then kidogo tunaona Rose anabonga, kidogo tunamsikia akisema pia yeye angependa kuwork na mimi. So unaona hiyo ikakuwa imekuwa rahisi. So nimeenda studio, niko studio recording some of the songs that I wanted to release that time. Then apparently Dufla comes into the studio. Tuko tu kama conversation, ananiambia bro, ni aje uimbe na Rose Muhando? Yeah, hata kuna video alisema anaweza penda kuimba na mimi. So I'm trying to see how I can be able to contact her. Akaniambia ndo namba yake niko nayo, acha nimpigie. Akamcall, wakaongea, akamwambia huyo ni mwanangu sana, huyo nampenda, acha nimekuwa Kenya saa hii na travel back to Tanzania, but I'm gonna come back. Do you guys want me to come back for a project with you guys? Tukasema tungependa ukuje. Utakuja lini? Aya, next month on this date nitakuwepo. So on that month I was not sure she's gonna come. So on that month I get a call. A certain producer is asking me, not a certain producer, it's a producer that is known, anaitwa Teddy B. Kaniambia ni aje Rose amenipigia anatafuta namba yako. But meanwhile also they were in contact with Dufla. So that's how she came. We planned for the collabo, we recorded the song, and then the next day we shot the video and the video was out.
What was it? What is it like working with the big artist like Rose Muhando?
It was a blessing. It is a blessing for me, and I was not looking at it as just a collabo. I was looking at, I look at Rose as a gospel musician who has achieved Something that is very difficult. It's very hard for people to achieve the levels that Rose has hit, because Rose tukiwa wadogo tuko huko ma Western Butere tunamsikia tu. Unajua? So hiyo ni kitu mpaka saa hii kwa era ya social media bado wasanii hawaget. Kwa hiyo just like you said before kwamba industry inakaa ni kama iko na tashwishi kidogo. So imagine msee alihit kama hakuna social media na akahit East Africa mzima. Unaona, hiyo inamaanisha kwamba amekuwepo mkubwa sana and for a long time, because that's like 20 years ago, when she launched her first album. She's been in the industry for the last 20 years. Akaja akanyamaza and she came back again. Something that people don't do. Watu wanaendanga chini, anaenda anapotea kabisa. But for her, God has given her another chance again. Amehit akawa mkubwa sana, akaenda chini akatulia, akakuja akakuwa tena mkubwa zaidi. Unajua? Yeah, so for me, it was an honor. It is a blessing for me to have gotten an opportunity to work with her.
Oh, Guardian, we all know that the gospel, the industry, both secular and gospel, is not doing that well. That is in Kenya. Maybe what advice can you give to your fellow artists?
No, it just depends on what you guys are focusing on, or what the audience is focusing on, or what has been sold to us. Na maybe pia naweza pia mimi kusema kwamba ndio kweli tunaweza kuwa tumelegea kidogo. Tulilegea kidogo kwa sababu ya unajua the changes in the industry and people went ahead of us to understand how to switch and adjust into the social media and be able to do well, unajua, na social media before sisi tu catch up nayo. Kwa hiyo by the time tuna, na hata nyinyi watu wa online media pia nyinyi mme catch up nayo baadaye baadaye kidogo, za zile imeendaenda, unajua. So wale walipata opportunity ya ku catch up nao before us walionekana ni kama hao wameenda sana mpaka sisi tunakaa ni kama hakuna kitu tunafanya. But I believe sasa tumeweza kusettle, tumeweza kuunderstand dynamics za vile the music business, ministry and all these things are operating. Now I believe kuanzia sahii kwenda mbele itakuwa massive, itakuwa amazing.
Oh, and another thing, we all know that your marriage has always been the talk in the town, and despite that, tumeona iki prevail, hamjaiachana, like you guys are always together. Maybe what keeps you going?
I said again and I'll say again and I will always say, sisi ni watu wa Mungu bana. Mungu amepanga maisha ya kila mtu tofauti. Unajua, sio kwamba maisha yetu ati Mungu ameiweka hivi ati kila mtu ati hii ndo line ya kwenda. Unajua watu sisi wote tumepangiwa maisha yetu tofauti. Kwa hiyo cha muhimu tu ni kila wakati kusikiza God, usikie ye God anatakaje kuhusu kitu. And there was a heavy backlash on me when I got married. But wao watu wako wapi sahi? Unajua? Because kila mtu anataka kuangalia kitu vile amezoea normally. And that's what happened even for us in the industry. Because we have a normal way of looking at things when people are doing things differently. Unajua? So we by the time unakuja kugutuka, ati unasema hapo ati oh sijui nini. Watu walienda kitambo, una understand? Kwa hiyo mimi husikiza watu, kila watu wanasema, only that I don't follow what people say. But I listen to what people say, but I don't follow what they say. I listen to what God says and I follow what God says. And for the reason that I was able to listen to the voice of God, me, I have been able to be successful in my marriage, and I believe watu wameanza kukuwa na a different opinion over my marriage. Yeah.
And maybe just still on that, of course, the other day tumeona Esther was trying to comfort some of the people comment section, wanaenda wanamwambia Esther, kwani huwezi pata mtoto, huwezi patia Guardian mtoto wa kwanza and stuff. Maybe how does it maybe affect you as a couple? The people go on and say that I saw Esther anatry kuwajibu, but they just still continue.
Wife yangu yeye flex. Wife yangu ana enjoy mbaya sana. Yeye ana flex tu. Unajua na hizo ma comments. Mimi unajua mimi sina time. Na si ati kwamba pia yako na time, but ana flex ana, she wouldn't let like stuff like those ati zikae ni kama zinamu affect. Those things don't affect us. Man, we enjoy life. You see, si tunaishi our best life. Mimi na wife yangu. Tuna ai, mtu wangu. Tuna roll, tuna ball, yani sisi tuko kilele, mtu wangu, na understand? Kwa hiyo for me those things don't affect me. I don't even read them. I don't have time for that. Like I just released a song yesterday. I have done over the weekend 7 music videos.
Wow.
You understand? Like nilikuwa na shoot usiku mchana, usiku mchana, usiku mchana, back to back. You understand?
Yeah.
So napata wapi hata time ya kuangalia ati sijui mtu amesema ati anataka mtoto. Unajua, yeye anataka mtoto, si azae, si kila mtu ako na kitu yake ya kuzaa. Unajua? Na kila mtu ako na maisha yake.
Oh,
Kwa hiyo we kama unataka mtoto wako, we zaa.
Guardian, umekuja ofisi na hujaniambia.
Yeah. Eh? Eh?
Aya. Yaani nikuulize, Guardian ako ofisi na mniambie na mnajua Guardian.
Shehe. Eh? Niko hapa na eh?
ndio huyu, ndio huyu, ndio
Nyinyi watu hamko wazuri.
Niko hapa napigwa za ndani.
huyu.
Eh?
Eh?
Muongeleshe.
Bro, nimeshukuru sana bro.
Nasikia huyu uliambia hawa nimeisha.
Mimi nimesema kitu kama hiyo?
Eh. Si hao ndio wameniambia saa hii.
Si niitwe umbwa nikisema kitu kama hiyo?
Ulisema nini Kasipul?
Mimi nimesema maisha yangu yote na narudia ya kwamba gospel artist, na nasemanga kila siku mpaka Ringtone analia anasema, "Oh, Cassypool na huyu ndo gospel artist." Na shemeji, ndugu yangu, mbona hujaniita hata nikule bana, kwa hata nipikie tu ugali ndugu yangu.
Bro, bro.
Mimi ninaona mtu nani anaitwangaje huyu Dufla ndo ako huko.
Ndio wako kwangu hapa.
Ndo ako kwako. Mimi ni ndugu yako mkubwa.
Ulisema anaosha vyombo hapo kweli.
Mimi ni brother yako mkubwa. Mbona hujanikaribisha sheke?
Eh?
Eh?
Ulisema anaosha vyombo hapo kweli kweli.
Lebs ndo huyo ako hapa. Lebs.
Eh? Eh? Eh?
Ah!
Eh? Lebs. Cassypool ati aliambiwa hapa mimi nimeisha bwana.
Sijawahi.
Wacha nikwambie.
Nikufe asubuhi mnizike, sijawahi ongea kinyume cha, sijawahi ongea kinyume ya Guardian.
Nilikwambia usiingilie gospel.
Lakini Cassypool, wacha nikuulize, Guardian akoaje hapana, Guardian akoaje kimziki?
Sijawahi. Mimi nimesema kitu kama hiyo? Ah, wanauliza swali ya majibu. Lebs, wanauliza swali ya majibu. Guardian ni number one artist.
Niko sawa.
Nimekuambia siku nitaongea Guardian vibaya, Mungu achukue roho yangu. Huyo ni gospel artist mwenye ameokoka. Ma gospel, uliza Lebs, ma gospel artist wengi tunawajua na tabia zao. Huyu ni DJ wa gospel atakwambia.
Za ndani hizo.
Nasikia
Za ndani hizo. Za ndani hizo, eh?
nani aliingia kwa neighbor mzungu ameconfuse na kwake?
Wewe wacha bana, wewe wacha. Wewe wacha. Anyway, nimeshukuru bro. Nimesikia bro, nimeona ngoma zimetoka zinaenda kufuatana.
Yeah. Uh-huh. Yeah.
Lebs, the guy is doing a great job.
A great job.
Amefanya 7, yaani huyu ndugu analala saa ngapi ndugu yangu? Lakini ndugu, acha kufanya kazi hivyo ndugu yangu.
Inabidi.
Wachana nayo bana. Linda shemeji yetu ndugu yangu.
Usimalizie wengine.
Linda shemeji, linda shemeji.
Eh?
Linda shemeji.
Eh?
Eh.
Shemeji atalala njaa tukiachana kazi. Kwa hiyo yeah.
So Guardian, there is also your new music and you may release recently, Moyo Wangu.
Moyo wangu. Yeah. Yeah.
Maybe you can tell us about it. Yeah, na pia my lines pia.
Tupe chorus.
Kwako unipaye uzima, nakupa moyo wangu mzima. Yeah. Umeniwezesha kushinda, niliogopa yangenishinda.
Oh my God, what inspired you to write this music and sing it?
That was after COVID. So when COVID came, guys went through very heavy times. And it was, things were very tough for people. And most of us, kwanza vile COVID iliuzwa kwetu kwamba watu wataanza kuanguka chini wakufe. Unajua?
Yeah.
Tutakuwa ati mnatembea hivi mnaanguka chini. So kaeni kwa hao, unajua all that. So watu walienda through tough times, watu wali lose job zao, unajua wengine wali lose hata family members, lakini over the time watu wakaanza kuadjust, kuadjust, kuadjust pole pole mpaka wakapata vile wanaweza ishi mpaka na hiyo COVID, you understand? So baadaye ikawa COVID imeisha na watu wakarudi, maisha yao ikarudi. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa inspiration kwamba Mungu ambaye ametupatia uzima ni kitu tunaweza kufanya tu, kwa sababu hatuwezi kumlipa kwa kutupa uzima, tumpatie mioyo yetu. Unajua roho, yani kwanza mimi it was very personal for me kwamba mimi nakupa moyo wangu mzima, na pia katikati ya hiyo season watu walikuwa karibu wanimalize. Nyinyi online media na mabloggers karibu muniue kwamba nimeoa mtu anawashinda miaka nikawaacha nyinyi.
Aje, aje. Kweli.
Yani mulinipeleka karibu karibu muniangamize.
Teni.
And I would see what people will say and the intention was just to put me down. Yani watu wa feel huyu sasa ameisha, huyu hayuko tena, una understand? Lakini vile time ilienda nika realize kumbe hata naendelea vizuri zaidi. So nikaona nimwimbie Mungu kwamba kile kitu nilidhani kitanishinda uliniwezesha kushinda. Yeah.
Who do you see working with in Kenyan industry? Tujue wewe ushaenda mbali kabisa.
Yeah.
But could you think of bringing your brothers together?
La.
Bringing them together and doing something with them, because now we need to also yeah, I'm asking, like in our gospel industry as well, who do you think like mkae chini mfanye kitu mzito?
Again, I mean, Kenya.
Yeah.
Yeah, well, even for that song, I have done a collab again with Phyllis Mbuthia, a remix for the song that is going to come out. And of course, I'm going to be working with more people. Nimework na wasee kadhaa. Of course, mi work na Moji Short Baba hapa na pale, DK kwenye beat, kuna song tulifanya naye pia itatoka. Jabidi, kuna song nilifanya naye itatoka. There's a lady called Sonia that I'm launching under my record label, itatoka. Kuna Derek Deus nimefanya naye nyimbo itatoka. Kuna songs mingi. Kuna dem anaitwa Liz Tairu, nimefanya naye song nzuri sana na shoot pia on Tuesday this beginning week, itatoka pia. So watu ni wengi.
And Guardian, still talking on your marriage. Of course, even if umesema
Wale watu walihatiwa ni hao.
Of course, some people huwa wanaongea, but at the end of the day you get to inspire some of the people hapo. Na some of the curious wanakanga wakiuliza, would Guardian love to have a kid with Esther?
One day at a time. I'm just living a day at a time. But the best part of my life and my marriage is that I love to be in my marriage. I love to love my wife. You understand?
Yeah.
My wife, my wife is my everything. You understand? So she means more to me than being something to give me children. You understand? I don't look at my wife as a kicontainer of children. I look at my wife as someone that I love. You understand? So if I get an opportunity to get a kid with my wife, I thank God. If I don't get an opportunity to get a kid with her, my purpose, I mean, for me, my main thing, my main reason, my core purpose is for me to love my wife. Mambo ya kupata mtoto naye ama nini? Because, and this I ask a lot, even for these young marriages, what if you got a wife who is younger, alafu upate labda ako na shida ya kupata mtoto, ama we kama we mwanaume upate pia we ni blank man, unatupa zinaenda away, una understand?
Yeah.
Utaachana sasa na huyo wife kwa sababu hamwezi kupata naye mtoto, una understand? So for me it's more than getting the blessing of a child. And me, I have children I support. I have children that I've taken to school. I have children that, and my wife has children that are part of my life. You understand?
Yeah.
So for me, it's way, way more. And there are people who have gotten an opportunity to get married and get children, but they are not happy in their relationships. Some of them, kila mtu analala kwa kitanda yake huko, mwingine analala sitting room. Some of them are cheating. And in fact, if you're seated next to your husband and watching this video, 80% out of those people, uliza tu wife yako ama husband yako, Ezra ni aje? Fit kabisa, kwa sawa, safi safi kabisa, injili inaenda tu. Asante. So kama umekaa kando ya husband yako ama wife na mnaochi kitu ni na yeye ama unaochi peke yako, muulize tu, mbona una cheat babe? 90% of the people who are watching, or probably 80 or 70, lazima kuwa na mmoja mwenyewe. They are yes in a young relationship, but he feels someone else is better. They are cheat. So what's the purpose? Yes, you have children, you're married to a younger person, lakini bado even this younger person bado unatamani ingine ya nje. Haina umuhimu. You understand?
Yeah.
So there's more to marriage than just children. Yeah.
Of course, Guardian, we've seen you sign people under your record label, and you've also said that somebody you're signing too soon. Congratulations for that, For identifying the young talents.
Thank you. Thank you.
Maybe there are some people who really love to work with you, but they can't.
Yeah.
Maybe what advice can you give them? Pale tu penye wako.
But you keep working. Be ready. Be ready for an opportunity. When I got my first opportunity to get, my first opportunity to record, I didn't have money that time. So someone called me to the studio and asked me, "Can you sing?" Yes, I can sing. Piga verse moja. My friend, niliimba mawimbo kama 15. Huyo mtu anashangaa. Why? Because I had prepared before. So you prepare for an opportunity. When it gets you, uende na unaenda nayo kabisa. So you can't give up on yourself.
Tumalize, si ndio?
Yeah.
Eh, ndio pia.
And of course, pia tukimalizia, thank you, Guardian, for giving us this opportunity. The other time we had an interview with your lovely daughter, your stepdaughter, and she was Yes, I was the one who did the interview, and alikusifia sana.
You are the one.
How has it been have been with them? Because alisema you are very supportive dad.
Yeah, Gilda has a part of my heart. Inakaanga ni kama naendanga sana upande wake, but all of them are people that I have found my wife with, and I have grown to be a part of their life and them be part of my life. I appreciate them. I appreciate them for supporting me and accepting to adjust into me being there as the figure that I am, as a mentor to them. And it's not been easy, of course, to adjust. It's not easy, especially when you're coming into the lives of people and there's a lot of bashing and backlash and all sorts of things being said. It hasn't been easy, but I just want to, like on this video, appreciate them for the maturity that they showed and for the support that they have shown me. They have made it easy for me to love on my wife, and they've made it easy for me also to just be able to have a life that is, for me to enjoy my life with their mom and for them to be able to enjoy. They've made it easy for me also to support them, because kama kungekuwa na hiyo rejection na clash, singeweza kutoa pesa yangu kwa mfuko niseme wewe enda kakule nyama ama enda mahali fulani. But it's easy for me to support them, and I am just glad they are the best a thing that happened to me. Wote wakiwa plus na mama yao. Mungu alinirundikia kipackage tu akasema, "Mtoto wangu, umeniimbia manyimbo hapa amazing amazing, kula kipackage ki amazing pia wewe." And I'm enjoying, I'm happy. Asante.
Thank you so much for your time.